Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na Harmonize Konde Boy. Bwana, kitu ambacho kimehappen bwana ni moja kati ya waandishi wa habari au watangazaji katika media za televisheni hapa Tanzania ambao tunajua bwana alianzia pale Clouds and then sasa hivi bwana yuko DSTV katika channel ya Maisha Magic Bongo, ambapo bwana huyu hapa anakwenda kwa jina la Kusa. Sasa Kusa Mtimkavu amesema kwamba amefuata nafasi ya kufanya mahojiano na waandishi wa habari na amefunguka mambo mengi sana mazito kuhusiana na game ya Bongo Flava inapoelekea, hususan kwa wasanii wawili wakubwa hapa Bongo Dar es Salaam wenye ushindani wa hali ya juu, namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Harmonize Konde Boy. Sasa Kusa bwana amezungumza mambo mengi sana, na moja kati ya vitu ambavyo amevisema ni kuhusiana na uelekeo wa wasanii hawa, the way wanavyoendelea katika game hii. Hii sio mara ya kwanza Kusa kuzungumzia hii mada, alishawahi pia kufanyaga interview akasema, kipindi kile alikuwa anazungumzia swala zima la tour ya Harmonize Konde Boy ya kule Marekani, ambapo Kusa bwana amegusia akadai kwamba bwana tour ya Harmonize kiukweli inaonyesha kabisa kwamba ni msanii ambaye anakwenda vizuri, kwa sababu sio wasanii wote hapa Tanzania wana uwezo wa kwenda kufanya show Marekani na kukawa na wakapata audience. Lakini Harmonize bwana ameenda katika kumbi tofauti tofauti kibao, zaidi ya kumbi 5, na amefanya show, na pia vile vile kuna baadhi ya show ambazo zilikwenda vizuri sana, watu walikuwa ni nyomi, ilikuwa ni bonge moja la event na vitu vingine kama hivyo. Sasa this time around ni kwamba Kusa amepata nafasi na kuzungumza bwana na waandishi wa habari, ambapo amefunguka kuhusiana na mwenendo au uelekeo wa mtu mzima Diamond Platnumz. Kwanza kabisa amedai kwamba Diamond sasa hivi mambo yamekuwa mengi. Diamond mambo yamekuwa mengi kiasi kwamba mziki anafanya kwa tabu sana. Yaani mziki anafanya kwa tabu, japokuwa ndo kitu ambacho yeye anakipenda kutoka moyoni mwake, kwa sababu sasa hivi Diamond bwana ni CEO, ana business kibao anazifanya. Juzi tu katoka kufungua kampuni, ana media pale, ana kampuni ya label, music label ya kuisimamia, anatakiwa yeye mwenyewe pia atengeneze ngoma, anatakiwa pia vile vile afanye mchakato wa kutengeneza stunt au attention kwa ajili ya mambo yake kwenda na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndo vitu ambavyo sasa hivi Diamond vinamkabili kiasi kwamba anashindwa kabisa kuconcentrate na kitu kimoja. Lakini kwa upande wa Harmonize, yeye ana enjoy life kwa sababu Harmonize hana mambo mengi hivyo, hana business za huku na kule. Yeye Harmonize amefocus katika mziki na ndio maana anafanya vizuri. Na pia vile vile hata kwenye mambo ya kiki na kila siku anakuwa na matukio kwa sababu kwamba yuko na hiyo nafasi. Sasa tofauti kwa Diamond Platnumz, yeye nafasi hiyo hana, lakini Diamond hivi vitu ambavyo anavifanya Harmonize ndio vitu ambavyo yeye anatamani sana kuvifanya. Lakini sio hivyo tu, sasa akaja tena akazungumzia issue nyingine kuhusiana na Harmonize. Maana bwana mambo hapa aliyozungumza ni mengi kweli kweli. Sio hivyo tu. Hebu sikiliza hapa kidogo Kusa mwenyewe alivyokuwa anaweka mambo sawa kuhusiana na hiyo situation nzima ya Diamond pamoja na Harmonize katika swala zima la business wise.
Hilo swala ni la ukweli. Ila sasa unajua uzuri pia ni kwamba Diamond ana mabiashara yake, ana makampuni yake yanampa nguvu. Ila sidhani kama Diamond yuko upande huo anaufurahia sana. Tuwe tu wa kweli jamani, uongo. Diamond upande wa kuwa CEO makampuni akae chini kwenye ma conference hafurahii. Yeye anafurahia huku kajambanani kwamba sasa huku tupambane.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho alichozungumza Kusa mtu mkavu.
Na sijui nini zile kashikashi yeye ndo anazozitaka, kwa sababu of course bado umri unamruhusu.
Yeah. So tukija ukiachana na hiyo mada ya lifestyle kwa ujumla, amelinganisha hapo upande wa lifestyle ya Diamond Platnumz na upande wa lifestyle ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Lakini pia amezungumzia kuhusiana na Harmonize akadai kwamba bwana Harmonize katika swala zima la mziki sasa ni kwamba bwana Harmonize ameupiga mwingi. Harmonize ameupiga mwingi kwa sababu kwanza kabisa watu afu pia vile vile ukiachana tu na kwamba sasa hivi Harmonize anaupiga mwingi, lakini Harmonize pia vile vile ni kwamba ameprove watu wrong. Na ndio maana kuna kipindi nilisha kuzungumzia hii mada nikasema kwamba Harmonize bwana amekuwa ni bonge moja la inspiration kwa vijana wengi ambao wanakataga tamaa, hususan pale wanapokutana na vikwazo katika ndoto zao. Ili kukamilisha ndoto zao, watu wengi sana wanakutana na vikwazo, hivyo wanakata tamaa na kuanza kutoa lawama kwa baadhi ya watu na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wa Harmonize yeye amekuwa kama inspiration na kama idol kwa baadhi ya vijana, kwamba yeye bwana Harmonize amekutana na vikwazo vingi kupitiliza. Siku ile wakati anazungumza mpaka machozi yalimtoka siku ile alivyotua tu Tanzania pale jijini Dar es Salaam, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Airport, kutoka Marekani.
Alifunguka vikwazo vingi au majanga na maswaibu ambayo alikumbana nayo kipindi anataka kujitoa katika lebo ya WCB. Lakini sio tu kwamba kipindi ambacho anataka kujitoa, lakini hata kipindi ambapo alikuwepo bado pale pale WCB, alivyoonekana kama vile nyota yake inaanza kung'aa na watu wameanza kumkubali kupitiliza mtaani, wakasema kwamba anataka kushindana na DIAMOND au anataka kumshusha DIAMOND na vitu vingine kama hivyo. Akaanza kufanyiwa nuksi, akaanza kufanyiwa figisu figisu za hapa na pale, yani fitna zilikuwa nyingi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ameshavizungumza sana HARMONIZE, na mimi pia nilivizungumzia katika video zilizopita. Lakini this time around Kusah amesema kwamba wakati anafanya mahojiano hayo ni kwamba Kusah akagusia na kusema kwamba HARMONIZE ameupiga mwingi na ameprove watu wengi sana wrong. Watu wengi sana walidhania kwamba HARMONIZE atapotea, lakini ndo kwanza HARMONIZE anazidi kufanya vizuri na anazidi kutengeneza fan base kubwa kuanzia Tanzania, Afrika na hata duniani kwa ujumla. So Kusah pia amegusia hiyo mada, kitu ambacho kimewashangaza au kimefurahisha na watu wengi sana. Hebu msikilize.
Unamruhusu. HARMONIZE of course kaweza kupiga mwingi, amemprove DIAMOND wrong, kawaprove Watanzania wengi wrong, hata wengine ambao walikuwa labda pengine wanamdoubt, wanamshabikia. Mimi mwenyewe kuna kipindi nikasema huyu sijui, sijui, lakini
Yeah, so hivyo ndo vitu ambavyo Kusah amezungumza kuhusiana na HARMONIZE.
sasa wewe sikiliza, mimi nachukua 50 zangu, chukua 50 zako, afu unamruhusu HARMONIZE.
Yeah. So hicho ndo kitu ambacho amezungumza Kusah. Sasa hii issue nayo pia, hii video bwana imesambaa sehemu nyingi sana. Kila sehemu unayokwenda unakutana nayo, watu wameposti sana hii issue. Ambapo kuna jamaa hapa anakwenda kwa jina la Suma, yeye ameandika bwana, kwa mujibu wa Kwisa mzee wa ICU anasema kwamba DIAMOND kishapoteza upepo. Kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana HARMONIZE ameupiga mwingi sana kaka huu mwaka. Huyo ni Taita Konde Gang. Kuna jamaa mwingine hapa amesema bwana HARMONIZE namba 1, ukae ukubali ukatae, habari ndo hiyo. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Swahili ameandika kwamba bwana daktari wa umbea Kusah Mzee Mkavu ameelezea juu ya kuonekana HARMONIZE anaongeleka zaidi kwa sasa kuliko DIAMOND Platnumz, na hayo ndio yalikuwa majibu yake. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Abu Kibanga amesema bwana teacher bwana kiukweli anaupiga mwingi sana. Bwana, so watu bwana wamekubaliana na maneno ya Kusah Mti Mkavu kuhusiana na swala zima ambalo amelizungumza. Na nikisoma hapa baadhi ya comment bwana, watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa jamaa anaitwa Shanboy TZ26 anasema kwamba ndio maana yake na huu ndio muda wake HARMONIZE kaamua kuchezesha kamali, mziki umemshinda. Amesema hivyo. Kuna jamaa mwingine amesema bwana, wamchukie au wamwache, but ukweli ni kwamba HARMONIZE ni shujaa. Yani ameandika kwamba Hamo he is a warrior. Bwana, kuna jamaa mwingine hapa anakwenda kwa jina la Masha Josephat amesema kwamba bwana hakuna wa kuufuata moto wa DIAMOND. Kuna jamaa mwingine amesema kwamba bwana huyu anaitwa Nzomu Kanda. Nzomu Kunda Wana amesema kwamba bwana kiukweli HARMONIZE ni moto, huyu jamaa ameongea point. Kuna jamaa hapa anaitwa Mesha Clark amesema kwamba bwana mbona kama kweli vile. Kuna jamaa hapa anaitwa Malika Omar TZ amesema kwamba bwana kweli yani Konde anaupiga mwingi sana. Bwana, so hizo ndo comment za wadau. Sasa na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.